Sawa, Magufuli, mambo, uko vizuri?
Poa. Ndio.
Unakumbuka hiyo siku ilikuwaje?
Ndio.
Ilikuwaje?
Ilikuwa matope yalijaa ndani, tulitolewa tukapelekwa kwenye nyumba hapo juu, ndo tukakaa pale, akatoa matope hapa.
Wakati kwa hiyo baba alikubeba akakupeleka nje kule kwingine.
Ndio.
Nini ambacho ulikiona?
Niliona watu wamefariki na wengine wameumia.
Uliona matope, mawe, miti?
Ndio.
Tuambie.
Niliona mengine magogo na mawe, miti yameanguka.
Ndio mambo uliyaona.
Ndio.
Poleni sana. Unamwambia nini baba ambaye alikuokoa?
Asante.
Labda nitaulizwa.
Kwa nini uliamua kumuita Magufuli?
Huyu mtoto niliamua kumuita Magufuli kwa sababu rais wa awamu ya tano alivyokuwa anapiga kampeni ili tumchague, mi nilimuona kama vile yani ni mtu wa uhakika sana, na ndio maana nikasema ngoja nijiwekee kumbukumbu. Na huyu mtoto nilimpata kipindi cha rais wa awamu ya tano ambaye ni Magufuli, na Magufuli kwenye uongozi wake sikuona tatizo, niliridhika na tulikuwa tunachapa kazi na mambo yalikuwa yanaenda vizuri, ndio maana nikasema wacha niweke kumbukumbu.
Okay. Sawa kabisa. Kwa anaitwa Magufuli nani?
Anaitwa Magufuli Athumani Selemani.
Sawa sawa. Magufuli Selemani. Magufuli. Unamjua, unamkumbuka Magufuli?
Yuko hapa, picha hii hapa.
Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani Magufuli?
Alikuwa ni rais.
Alikuwa ni rais. Sasa hivi yuko wapi? Uliwahi kuambiwa nini kuhusu Magufuli? Au unakumbuka kitu gani cha Magufuli?
Alikuwa chapa kazi. Picha hizi hapa za marais wote hapa, kasoro ya Mama Samia. Hizo hapo zote, kuna Nyerere, kuna Mwinyi, kuna Mkapa, kuna Kikwete, kuna Magufuli huyo hapa.
Wamefuatana wote? Okay.
Kasoro sina ya mama nani.
Hii ya mpya hujachukua.
Bado.
Okay. I see.
Nilimkubali.
Kila mtu alikuwa anamkubali huyu mwamba.
Namkubali sana. Na hapa alipokuwa Monduli, mimi nilikuwa mtoa umbu.
Yes. Okay. Arusha kule.
Tulipungiana mkono hapa.
I see.
Ndo nikachukua hii.
See.
Ndo maana nikasema huyu mtoto wangu awe Magufuli kwa sababu alikuwa chapa kazi na mimi ni mwana CCM full.
Ya Magufuli, yeah, kweli. Okay, safi.